Achia watoto, achia familia yangu. Sio mchungaji wangu. Wewe unafanya kazi gani? Sawa kwa mtu. Yupo kwenye umbea sasa. Hey, nikwambie. Meno yote nje kwenye maombi. Yaani hata sauti usikii akitoa. Kwa jina Yesu. Yesu. Unanong'ona nini? Hello? Toa sauti itoke. Anasema kwenye Isaya, ewe binti Sayuni, paza sauti yako kama tarumbeta. Mungu anasema ingia kwenye chumba chako cha ndani, funga, uombe hata mtu asisikie. Wewe, kwa hiyo ndio ukija hapo unataka hakuna. Ombe zako hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue kwenye maisha mwanangu, una watu wengi sana wanaoiwinda maisha yako. Unaowajua na usiowajua. Hello? Kuna mtu tu ukivaa tu kuvaa kwako inamkwaza. Hauna ugomvi naye. Lakini tu ukivaa anasema anatuonyeshea naye. Ataniona, atanikoma. Yaani tu mkao wako tu unamkwaza mtu. Tembea yako tu inamkwaza mtu. Kwa usijitafutie adui kwamba adui mpaka ugombane naye. Sio kama unaongea na mtu. Na ndipo Biblia inasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani. Na hata wenye kukuloga na kuyachezea maisha yako hawatoki mbali. Kwenye background yako ni wale wafanyakazi wenzako, wale mtani kwako pale unakofanyia biashara zako, ndiko maadui zako waliko. Haijalishi unawajua, haijalishi wadui, lakini hao hao ndio shetani huwatumia kuyavuruga maisha yako. Unajua Yesu aliishi na wanafunzi wake mpaka wakashindwa kumuelewa. Kwa ili apatikane alitokea mmoja akasaliti. Akasema yule nitakaye mbusu ndio huyo. Maana alikuwa huwezi mjua Yesu, huwezi mjua Petro, huwezi mjua Yohana. Maana aliwalisha neno. Yaani akongota dhani Yesu anajui ni Yesu, ni Yohana, ni Petro. Ifike mahali Dani anavyoomba na wewe uombe hivyo. Vile Dani anavyohubiri na wewe hubiri hivyo. Yaani umeze ile roho ya baba yako juu ya madhabahu. Sema shida yako una walimu wengi. Kwenye hiyo simu yako nikiingia, nitakutana mpaka na Nabii Kijiti huko. Yaani hapa kuna watu wanajua nabii fulani ni kwa ajili ya jambo fulani. Nabii fulani nampigia saa fulani. Achana hizo habari. Tafuta baba mmoja, shikamana naye, ya maana ana neno la kukutoa kwenye gereza na kuyajenga maisha yako ufike kule Mungu anakotaka ufike. Sio vibaya kuwa na watumishi wengine. Lakini Biblia inasema mnaweza kuwa na walimu wengi, lakini baba ni kuwa nao. Lakini baba ni huyu. Mchague baba yako ni yupi. Kama ni Apostle Dani, msikilize. Mfuatilie kwa makini, neno lake litakutoa mahali, litakuingiza mahali. Na ukubali kusubmit, kaa chini yake jifunze, nyenyekea chini yake jifunze. Ala, anasema kwa mkono wa Musa walitoka wapi? Ala, walitoka wapi? Sio kwa mkono wa Mungu. Kwa nini hakusema kwa mkono wa Mungu? Maana Mungu alishakaa ndani ya Musa. Kwa aliyekuwa anatenda kazi ni Mungu ndani ya Musa. Aliyekuwa anaonekana ni Musa aliyewatoa. Anasema kwa mkono wa Musa walitoka na kwa mkono wa Musa walihifadhiwa, sio kwa mkono wa Mungu. Ndio maana kuna sehemu nyingine anasema muaminini Mungu mtathibitika, lakini kwa habari ya mafanikio waaminini watumishi wake. Kwa nini? Funguo amewapa. Funguo wewe kutoka kwenye hilo tatizo ulilonalo sio Mungu. Mungu hana. Pombe zako, Mungu hana funguo zako. Funguo ameshapewa baba wa kiroho. Allah.
Kuna saa zingine unaona unamenywa mahali mwanangu, unaona kwe ama tu yani leo aje nitafute sadaka nzuri
Hata Paulo aliambiwa enenda kwa Anania, atakueleza ya kupasa.
kuyafanya, sio Mungu. Alafu unajua anayemwambia huyo ni Mungu anamuelekeza. Ambia wewe mfate fulani, ana njia yako ya wewe kutokea. Alipopigwa ile, alipokutakiwa akiwa anaenda wapi? Anaenda Damaski. Anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? We nani? Mi Mungu. Nini cha kufanya? Nenda kwa fulani, atakwambia kupasa kufanyaje? Kuyafanya. Kwa sababu zingine Baba, Baba nikumbuke Bwana, Baba nijibu Bwana, Bwana nifungue. Funguo zako Apostle Dani anazo. Njoo beba sadaka 70, mwambie Baba, hili tatizo limekaa kwa muda mrefu, tamka neno toke kwenye hili gereza. Unakuta mtu anaenda kufunga.
Hata ule muda wa kwenda kwa Mungu alienda akaahirisha.
Walikuwa naomba. Unajua hata tunapoomba, unajua mimi kanuni ya Mungu Apostle inanishangaza. Yaani Mungu niponye, Mungu shuka uniponye Bwana, niponye Bwana, Mungu nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana. Ashuki. Utashangaa ametumwa dada huyu. Ambia nenda kwa fulani. Tena sio anajikuta tu siku amekuja kwako, amekusalimia, mnakaa, unaanza mlezea, hey, hiyo. Hiyo. Muone fulani imeisha hiyo. Nini? Ndio Mungu anakujibu kwa namna hiyo. Si hata kama kuna mtu anielewa anachoongea. Shida yako unataka umuone Mungu ameshuka. Mimi ndio Mungu. Utakimbia. Alimwambia Musa mwenyewe, alimwambia Musa, huwezi niona. Wewe ona tu hicho kisogo kinachoenda. Lakini uso wangu huwezi uona. Alafu unataka ashuke kama Mungu. Utakaa wewe. Sio tu Mungu, malaika akikutokea unapiga ukunga wewe. Nakumbuka dada mmoja 2008 niko nao kwenye maombi. Siku hiyo Mungu alitutembelea kwa namna ajabu. Na hiyo story sijawahi sahau. Sio unakumbuka mimi nilikuwa kiongozi wa ile timu ya maombi, tumepanda mlimani asubuhi. Lakini tunapanda mlimani, sijui leo tunaombea nini. Lakini tumesema tunaenda wapi? Maombi. Niko na timu ya mtu 8 na mimi ndio kiongozi wao. Njia nawaza hivi leo tunaenda ombea nini? Naambia watu nini leo? Nikiwa natembea Mungu anambia kwani una cha kuwapa? Unavosema vinatokaga kwangu. Nikawa mpole. Unajua kilitokea nini? Tulifika mlimani, huo wimbo wa tenzi naikumbuka mpaka leo. Nikaambia watu shikeni tenzi, tuimbe wimbo fulani. Wakati unaimba wimbo huu, tafakari, usiimbe kwa mazoea. Nakwambia kilichotokea, tulipomaliza kuimba ule wimbo, kila mmoja alibebwa na wingu la Mungu kinamna yake. Watu waliomba, hawajawahi omba namna hiyo. Kila mmoja mtu aliomba zaidi ya masaa 4 mtu anaomba. Nakumbuka siku ile dada mmoja alimkimbia malaika. Kwenye maombi alimkimbia malaika. Alipiga ukunga kabisa. Ala. Ala. Maana Mungu alimfungua macho ya roho. Akaona kinachoendelea kutokea kwenye yale maombi. Akaona malaika ameshuka. Kwanza hakusema maana ya kujua ni malaika. Anasema nikaona mtu ameshuka na vazi jeupe, lakini amebeba kitu kama sahani ya dhahabu ni kubwa. Akawa anaenda kwa kila mmoja anabeba maombi yake, anabeba, anabeba, anabeba. Alipofika kwangu akachukua, akasema we naenda na wewe. Hello? Naenda na nini? Nataka niende na wewe nikuonyeshe kitu. Anasema hajakaa sawa, akaanza kuona anainuliwa juu. We alitoka kwenye maoni kwa ukunga. Nini? Na pressure juu. Mwanzangu, nini kimetokea? Baba ni moja mbili tatu, umepoteza muujiza. Yaani siku ndio nilijua apostle, ukitembea na Mungu ndio ile anasema uwe tayari kwa muda unaofaa usiofanyaje? Kwa sababu mwenye neno sio wewe, mwenye neno ni Mungu. Atakwambia likupasalo kufanya kwa wakati huu. Halo? Mwambie wenzako tafuta Mungu. Mwambie wenzako tafuta Mungu.
Mwambie wenzako tafuta Mungu. Kwa tunapozungumza habari ya vifungo vya madhabahu, tunawazungumzia kama tunazungumza vifungo vya madhabahu au vifungo vya kishetani, hatuwezi waacha waganga, hatuwezi waacha wachawi. Alo, narudia hiyo point yangu alafu niende mbele kidogo. Narudia point yangu alafu niende mbele kidogo. Na hapo nimesema lazima tushughulike na wanaotenda kazi za shetani ambao ni wachawi. Huwezi ongelea madhabahu ukaacha kuwagusa wachawi. Hiyo silaha yako na maombi yako utakuwa umeelekeza mahali ambapo sio. Alo? Alo? Waganga, washirikina, wasoma nyota, wapiga ramli, wabashiri, washairi, walogaji na wanaotazama bao. Wameelezewa hawa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Alo? Tena kuna mahali anasema msiwaendee, maana mkiwaendea mnajiingiza kwenye vifungo pasipo kujua. Alo? Alo? Sasa nataka nikuonyeshe kisa kimoja hapa. Pointi yangu nyingine hapa asema tunaona tunawajua, anasema hivi: watu wanaoweza funga maisha yako na kuharibu maisha yako ni wale wanaokujua na wasiokujua. Narudia tena. Pointi yangu hapa inasema hivi: tunaowajua na tusiowajua, walio karibu na walio mbali, wanaotutaabisha, wanatuchukia, wasiotupenda, wenye kutuonea wivu na watesi wetu, sio watu wa mbali. Alo? Sio watu wenye kuvuruga mfumo wa maisha yako, sio watu wa mbali, ni watu wa karibu na wewe. Alo? Wanaoweza kuwa wachawi wa huduma hii ni washirika wa huduma hii. Wanaoweza kuondoa watu kanisani ni washirika wa huduma hii, si aliyoko nje. Alo? Alo? Wanaoweza sababisha historia ya Lango la Washindi ikafela kufutika Bomang'ombe ni hawa ninaowaongoza leo ninyi. Nyie mnaweza mkasababisha madhabahu iinuke au madhabahu ikacollapse. Ni nyie. Inategemea mnasemea nini madhabahu, unaiongeleaje madhabahu. Mwingine sio kuongelea madhabahu, mwingine yuko tu kanisani na linatumika na lijui linatumika, nilimtambo na lijui nilimtambo. Kazi yake tu ni kujibu watu wa vibaya, unaongea tu ovyo ovyo na babu wenye maneno lina ni mbea, liko kanisani. Anachukua hapa anapeleka hapa, anagonga vichwa hapa, tunasema why, huyu vipi? Ukikuta mlolongo wa maneno ulianzia kwa mama fulani, alafu mlolongo wa maneno umeshaondoa watu 10 kanisani. Unashangaa mchungaji, unambona ninaomba mbona washirika hakai, kumbe kuna liagent liko kanisani. Mzee mwenzako, wewe uko salama? Muulize, wewe uko salama? Halafu watu wa namna hiyo wanaachilia sumu, alafu anajikausha kama yupo, sio yeye. Yaani unapiga wenzako ta, alafu kaa pembeni. Mbele nina endelea. Unajua yani nilivyoongea jana, mama fulani haji kanisani kabisa. Na wengine wako kanisani wivu. Unajua wivu ni uchawi. Akiona tu, simama mami. Unaona, anaona huyu dada yuko karibu na mchungaji. Unajua anafanyaje? La kwake, rudi ukae. Anakuja kwa huyo. Hivi unamuonaje mchungaji? Unamuonaje baba? Na yule mama. Kwa nini uko karibu sana na yule mama? Unadhani kuna nini?
Kwani unadhani kuna nini? Wewe ni pepo. Kwa nini uwaze mabaya? Halafu akifuata wa kwanza na wa pili na watatu, akute aliyemfuata wa pili naye ni mtambo. Unajua hata mimi naona sielewi. Sielewi. Akute na wanne, oh, moto umewaka. Utakoma mchungaji. Ala, sio sisi wachungaji tunabomoa madhabahu au tunabomoa kanisa, ni nyie washirika. Hello. Hello. Pasa unaongea uongo.
Hapa ni TV15.
Ala, mi wanangu, mimi nina maisha yangu.
Na wana vocha ya kupigiana wao, lakini hawana vocha.
Kuuzia na umbea. Okay. Hiyo na hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotukutanisha, anatukutanisha kama familia. Hello? Ukiona mwenzako anaenda pasipo utaratibu, mkanye. Mwambie tabia acha. Uokoke. Ubadilike. Kesho hatakuletea umbea. Shida yako ukiletea na umetega sikio. Kweli kabisa. Hata mimi unajua na unaona. We kesho angalia vizuri utaona. Utaona tu akitoka kanisani lazima mfate baba msalimie. Kwani akisalimia ni dhambi? Kwani husalimiwi? Hello? Angalia usije ukawa mchawi kanisani. Uchawi sio mpaka uwe na tunguri. Unajua shida unadhani mchawi mpaka bebe irizi hapa. Hapo sasa. Mchawi mpaka bebe irizi. He. Na hakuna kitu kibaya kinachoua na kukatisha watu tamaa na kurudisha watu nyuma kama nguvu ya maneno. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Uwasha msitu mkubwa. Muulize mwenzako habari gani mbaya ulionao kwa habari ya Apostle Dani? Mimi sitakagi nzuri, napendaga kujua mbaya. Habari gani mbaya ulionao kwa habari yangu mimi? Na umezipatia wapi? Na huyu aliyekuletea amezitoa wapi? Atakuua. Ndio maana kanisani nawaambia, kanisani hata huyu uliye mshiriki uliye na kanisa usimwamini. Halo? Yaani hapo ukiingia, mimi ndio shemasi mkuu. Mimi si ndiye nani? Hata huyo simuamini. Halo? Muamini Mungu na baba yako wa kiroho inatosha. Huyo ukifika pale tusalimiane, haleluya, Bwana asifiwe, amina, nyumbani. Ukiwa namna hiyo utakuwa kanisani na utakuwa salama, na adui akikutafuta atakupata. Si kama naongea na mtu. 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 Karibia asilimia 98 vitu tulivyo navyo, vita tulionayo kwenye ulimwengu wa roho, ili kundi la waganga na wachawi na wasiotupenda na watesi wanahusika. Biblia inasema hivi, kwa maneno yako ulifanyaje? Ulitegwa kwenye methali, na kwa maneno yako umenaswa. Kwa hata adui ili akuingize kwenye gereza, sometime anasubiri unaongea nini. Jamani, hali ngumu, hali ngumu kabisa, ni mambo hayaendi. Mungu tuwasaidie. Hali ngumu na inakuwa ngumu kweli. Maneno ni roho. Kile unachokitamka Mungu. Kazi anasema kwenye Mithali hii nazungumza kila siku. Isaya 59 anasema ninaumba matunda ya midomo. Mdomo wako au kinywa chako kinatamka nini kwa habari ya maisha yako na kwa habari ya maisha ya wengine? Hello? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Sasa naomba nikuonyeshe kisa fulani hapa. Kitabu cha Waamuzi. Nataka tusome kisa cha huyu jamaa. Ni maandiko marefu sana, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka. Waamuzi 16. Habari za Samson najua unazijua. Naomba nizisome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema tunangoja mpaka mapambazuko ndipo tumuue. Okay. Biblia inasema mstari wa 3, Samson akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika begani, akavichukua hata kilele. Sasa naomba niruke kidogo, naenda mbele. Hii story ni ndefu. Hii story ni ndefu. Nenda soma kuanzia mstari wa 15, msomaji wangu. 15 soma.
Inasema mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda?
Rudi mstari wa 10. Kesi inaanzia hapo. Nisikilize hii sentence hapa.
Delila akamwambia Samsoni,
Delila akamwambia Samsoni.
tazama umenidhihaki,
Hiyo bwana, hebu tuende kidogo. Twende.
tazama umenidhihaki na kuniambia uongo.
Ndio.
Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Aweza kufungwa?
Kwa kitu gani?
Kinachotafutwa ni kumtia Samsoni kwenye gereza. Na anayetafutwa ili amtie gerezani ni mtu wake wa karibu. Na kule Delila kabla kukutana na Samsoni alishapikwa. Alishapikwa kwenye miungu ya kwao. Tutaiona kwenye mstari wa 20 na kitu kule. Kwa wakati anamwendea Samson kutafuta siri ya nguvu zake. Kwa nini unafanikiwa? Kwa nini maisha yako una amani kwenye ndoa yako? Kwa nini biashara yako inaenda? Anadhani anapiga story na rafiki, lakini anayepiga naye story yuko kwa kazi maalum. Hello? Alafu ni ngumu kumjua, maana ni yule anayelala kifuani kwake. Nyuma ya pazia maadui wameshamweka kwenye 18, ameshapewa na rushwa na ameshapelekwa kwenye miungu akapikwa, na ile miungu kaingizwa ndani yake, nenda kafanye kazi. Kwa jamaa anabembelezwa, anaruka. Soma tuende ukie hiyo story.
Inasema
Mpaka anakuja kukamatwa, nini kilitokea?
akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya nazo kazi, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakuja. Samson na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Akazikata. Kama uzi.
Delila akamwambia Samsoni,
Delila anarudi tena, we jamaa.
hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo.
Hata sasa umenidhihaki. Umenidanganya.
Niambie sasa,
Umewezaje kukata kamba?
waweza
Unasema nikikufunga kwa kamba utoki hapa. Umenidanganya kwa nini?
Sauti njema lakini ndani sumu.
Kuna kitu. Twende.
inasema waweza kufungwa kwa kitu gani?
Unaweza ukafungwa. Muulize mwenzako unaweza kufungwa kwa kitu gani? Muulize mwenzako unaweza kufungwa kwa kitu gani? Ameshamdanganya. Ulize sasa, mtego wa kwanza umeruka mwenzangu. Na kuna hasia wapi? Sasa hiyo anabembelezwa, yuko juu ya mapaja. Akiona mapaja meupe anajua hapa nimepata, kumbe kapatikana. So unajua mama mkituwekaga hapo mnatubembelezaga hata kama kuta mtu tu anaropoka. Twende.
Inasema Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba,
Akamwambia, anamwambia ukifuma vishungi saba
vya nywele za kichwa changu, katika mtando wa nguo, basi akazifunga kwa msumari.
ndio, ndio, akazifunga, Ndio.
Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari,
Akaamka usingizini, akang'oa msumari
na ule utande.
Delila akasemaje?
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda?
Wawezaje kusema nakupenda wewe?
Na moyo wako haupo pamoja nami?
Haunipendi.
Umenidhihaki mara hizi tatu.
Umenidanganya.
Wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Hujaniambia siri. Sema siri. Mzee mwenzako una siri gani? Mzee tena una siri gani? Delila anataka kujua siri ya nguvu za Samsoni, lakini nyuma kujua siri anataka muingize kwenye gereza chini ya maadui zake. Kumaanisha wenye kuharibu future yako, ndoto yako na maono yako ni watu wanaokula na wewe, wanaotembea na wewe. Unadhani shosti huyu, kumbe sio shosti, ni shostito. Ni shoga, sio shoga. Huyu ni mtu wa karibu, analala kifuani kwake, ana daddy, sweetie, honey, hey baby, majina yote anaitwa mazuri. Lakini pamoja na kuitwa majina mazuri, ndani ya Delila kuna kitu kingine. Twende soma.
Inasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku,
Ikawa akamsumbua kwa maneno kila, ina maana haikuwa issue siku moja. Mwezi huu ameshindwa. Anaendelea. Anaenda kwenye ile miungu yake, anapikwa vizuri tena, hebu jaribu safari hii. Anaenda. Anapikwa tena, anafeli, anarudi tena. Twende, twende.
Na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndio.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Sikiliza sasa hapo.
Akamwambia,
Jamaa akajikuta amebembelezwa mpaka akasema sasa inabidi tu niongee tu ukweli ili nisiachwe. Kumbe anayekuambia usiponiambia ukweli na kuacha, kumbe sio kukuacha, anataka akakuue. Umkose naye akukose. Mwisho wenu uishie hapo. Endelea. Samsoni akafunguka akafanyaje?
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Mimi toka nimezaliwa sijawahi nyolewa nywele hizi.
Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu.
Mimi ni mtu aliyekusudiwa na Mungu Toka nikiwa ndani ya tumbo.
tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka.
Nikinyolewa, yaani ukininyoa sina nguvu.
Nami nitakuwa dhaifu.
Nitakuwa dhaifu.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Delila alipoona ya kuwa
Delila alipoona ya kwamba
amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Yote yaliyokuwa wapi?
Moyoni mwake.
Yaani Delila mwenyewe akarizika kwa alichoambiwa sasa. Yaani hapa anajua jamaa amefunguka ya moyoni. Ndio anasema alipojua kwamba ameambiwa yote ya moyo.
Inasema, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti,
Akaenda kuita maadui, maana nimejua siri.
Akisema, njooni huku mara hii tu.
Njooni huku mara hii tu.
Maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake.
Ameniambia yote aliyo nayo moyoni Yaani safari Delila alikuwa na 100%, jamaa hajanidanganya.
mwake.
Halo? Maana alipokuwa ni kweli toka nimemfahamu mwanaume, hizi nywele hazijawahi nyolewa. Zikogo hivi hivi. Hichi nilichoambiwa leo ndiyo kiini. Akapeleka taarifa kwa maadui wanaomtafuta roho ya jamaa. Njooni, twende.
Asema, ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Wakuu wa Filisti wakamwendea, Ndio.
Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Akamlaza usingizi kwenye magoti hapa, kwenye mapaja hapa.
Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele.
Jamaa amesinzia, alo, ameshachoshwa mwenzangu. Alafu anajua hapa hata akinyolewa sikii. Yuko usingizini. Yaani alichoshwa vizuri. Alafu akalazwa hapa, lala hapa baba. Tuko pamoja. Haina shida. Wakati amesinzia, wembe ukapita. Ukakwangua. Ukakwangua. Twende mbele vizuri. Kitu kilichotokea.
Inasema,
na utaona hapo mbele kwa nini Delila Samsoni aliweza kutoa siri. Iko hapo mbele, twende.
Inasema akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Akaanza kumsumbua, nguvu zake, jamaa akajikuta hana nguvu.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
Akaamka kwenye usingizi. Akasema, Samsoni yeye anajiamini, ajua bado nguvu zipo, naenda nje kama siku zote.
na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Na kujinyosha. Hakujua ya kuwa Bwana amemwacha, maana nywele zimenyolewa.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika nini?
Gereza.
Gereza. Twende.
Lakini zile nywele za kichwa chake
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota.
zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Twende.
Inasema kisha kuwa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao.
Sikiliza, kumbe mchezo wote mpaka jamaa akamatwe walikuwa na mungu anaitwa Dagon. Kwa Delila mwenyewe alipelekwa akatengenezwa kwa Dagon kwanza. Aliwekwa juu ya madhabahu. Kumbuka naongelea vifungo vya madhabahu. Kwa alipelekwa kwenye madhabahu ya Dagon ili amnase aliyekusudiwa, lazima Dagon amvuvie nguvu ya kumteka mtesi. Ndio maana walipofanikiwa, Biblia inasema wakaenda kwa Dagon. Kufanyaje? Soma.
Inasema kisha kuwa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao, Sadaka Dagoni, na kufurahi, maana alisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mkononi mwetu.
Mtolea nani? Sadaka ya nini? Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi Kumbe mchezo wote ndani ya Delila kuwepo Delila, alikuwa Dagon ndani ya Delila.
mwetu.
Si hata kama unaongea na mtu. Si hata kama unaongea na mtu. Si hata kama unaongea na mtu. Kwa Delila alikuwa anafanya kazi, lakini nyuma ya Delila, ndani ya Delila kuna madhabahu ya Dagon inayomwandaa Samson. Kwa kila alikuwa kifeli anarudi kwa Dagon. Mungu wangu nimeshindwa. Wale wazee wa Filisti wanampika tena kwa Dagon. Ona sadaka zinatolewa, ibada inafanyika. Ndio maana siku alifanikiwa walienda kwa Dagon kushukuru na sadaka, maana leo Dagon amemkamata Samsoni. Hawajasema Delila amemkamata. Si kama naongea na mtu. Hawakusema nani? Hawakusema Delila, wanasema Dagon amemtia adui yetu mikononi. Soma huo mstari wa 24.
Inasema na hao watu walipomuona Anasema kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika,
23. Wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka.
ili kumtolea sadaka Dagoni,
Sema sadaka. Kumbe adui anapokufunga kwenye madhabahu lazima akuendee na sadaka. Na ndio maana ukirudi nyuma kusoma hiyo story, kabla Delila aende alipewa sadaka, alipewa pesa, na hiyo pesa ilishatoka kwenye madhabahu ya Dagoni. Kwa kitendo cha kupokea nguvu za Mungu, Dagon zilikuwa ndani yake tayari kumsaidia kuifanya kazi aliyotumwa. Hata kama naongea na mtu, sasa kuna mtu anaelewa. Mstari wa 23 anasema kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Kumbe sio Delila alikuwa anafanya kazi, ndani ya Delila alikuwepo Dagon. Kwa aliyemkamata Samson akuwa Delila, alikuwa ni Dagon ndani ya Samsoni. Kumbuka shetani ni roho, ili afanye kazi anatafuta mtu. Si hata kama naongea na mtu. Mchawi ni mwanadamu kama wewe, lakini ndani yake kuna roho ya kishetani. Si hata kama naongea na mtu. Si hata kama kuna mtu naongea naye hapa naelewa. Kama nielewa nifanye hivi. 24 anasema hivi, na hao watu walipomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema Mungu wetu Amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Kwa apostle, mimi hapa simuoni Delila. Naona madhabahu ya Dagon ndani ya Delila ikimsaka Samson. Na ikafanikiwa kumkamata Samson, ikamtia kwenye madhabahu. Yes. Kabla waende walisimama na sadaka. Ndio maana mwanangu, anayekuharibia ndoa, anayekuharibia mume, anayekuharibia uchumi, aendi kwa mikono mitupu, anasimama na sadaka. Ndio maana baba, biashara yangu ilikuwa inaenda. Ghafla biashara imeanza kuharibika, kila kitu geni. Maana walipoona kwenye mtaa ulikuwa unauza sana, ili asiuze nimpandie kwenye madhabahu ya mganga nikamshtaki. Akapeleka mashtaka. Yule pale jirani yangu anauza kuliko mimi. Tunataka asiuze, ikiwezekana akimbie hiyo frame aiache. Leta sadaka. Kalete mbuzi, kalete pesa, kalelete whatever. Anafanya mambo. Unashangaa wiki ya kwanza upepo haueleweki. Wiki ya pili wateja wamekimbia. Ya tatu wewe mwenyewe unajisikia kuhama ofisi. Kumbe taarifa zako zimeshapelekwa kwenye madhabahu. Wamefunga lango la biashara, wamefunga lango la wateja, hautaki ufanikiwe. Hata hautaki uinuke. Halo? Halo? Ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa kanuni. Wanajua chochote ili kiwe na nguvu ni kile kilichotolewa sadaka. Ndio maana Yesu ili atukomboe alimtoa Mungu, ili atukomboe alimtoa mwanae wa pekee akafa kwa ajili ya ukombozi wa kwako na mimi. Halo? Kwa tunapozungumza ukombozi ni kutafuta kilichopotea kwenye maisha ya mtu kukirejesha. Ndio neno linasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni. Ukiendelea hapo chini anasema wala chakula chake hakitapungua. Halo? Halo? Kwa tuna kazi. Tunaposema ukombozi wa familia tunamaanisha hali yoyote iliyoletwa kwenye maisha yako ambayo haitokani na Mungu na Mungu hajakukusudia utembee katika hicho. Hata kama naongea na mtu mahali hapa jioni leo. Halo? Kwa wengi wanajikuta wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wala Mungu hajawapa, wala Mungu hajakupangia. Lakini wanasema najua tu ni mapenzi ya Mungu, ni mapito tu, najua nikitoka nitang'aa kama dhahabu. Nani kakudanganya? Unang'aaje kama dhahabu na aliyefunga huo mlango wa fedha amepeleka kuku na mbuzi? Alafu maombi yako yenyewe ni yale ya kibakuli. Yale ya dakika 5. Baba, katika jina Yesu nakushukuru Bwana. Tukwambia vunja. Kwa jina Yesu. Jina Yesu, jina Yesu. Omba kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Unapiga kama unaomba. Wakati walioenda kuvuruga maisha yako walikuwa serious. Alipoambiwa leta mbuzi alileta, alipoambiwa leta fedha 50,000, leta laki, leta 10,000 alileta, alipoambiwa leta kuku alimaanisha. Waambia omba, mchungaji ataniombea. Tena umekaa hapo unashangaa wenzako wanaomba. Acha ujinga. Hello? Ndiposa utakuja madhabahuni unatoka kama ulivyokuja, maana hujamaanisha. Unategemea mchungaji akuwekee mikono. Mwanangu, ukweli ni huu. Kiwango cha mapito ulionayo wewe ndio unajua maumivu yake. Kiwango cha mapito yako wewe ndio unajua maumivu yako, mimi sijui. Na naweza nikaomba nisiombe vizuri kama wewe ambao unajua maumivu yako yalivyo. Hello? Leo ukisema Dani ajiombee, mwanangu, napita kila kona maana najijua. Najua hapa nimefeli, hapa bado, hapa natembea huku nachechemea. Kwa ukiniambia jiombee, ninajua hapa nisipopiga sawa sawa hapa stoki. Sasa kuna mtu hapa maisha endi, familia imevurugika, ike iko sawa, unamwambia omba, anashangaa kwa jina Yesu. Jina Yesu, jina Yesu. Jina Yesu.
Acha hizo. Unapoteza time. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tena wenye nguvu ndio wanaoteka. Sio za ugali, za roho. Sio nguvu za kuwekewa mikono na mchungaji, ni nguvu za kusema Baba, katika jina la Yesu, umeniita nisimame kujenga mahali palipobomoa. Chochote kilichosimama kwenye malango ya maisha, malango ya familia, malango ya ndoa, malango ya uchumi, adui unanisikia, mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita. Kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana naipatia jeshi. Leo kila ufalme, leo kila roho, yani unaanza kushughulika huku ukitamka maandiko yanayokuelekeza kwenye hiyo vita. Sasa wazee jua anasubiri ba. Jamani tuombe, yeye anasubiri pasta aje amuombe. Acha hizo. Pambania maisha yako. Nasema tena, pambania tima yako. Alo, pambania tima yako, pambania. Hakuna wa kukupambania kama hutapambana. Si kama unaongea na mtu. Kuna mtu anaelewa kidogo. Kuna mtu anaelewa kidogo. Kuna wachawi wametesa maisha yako. Kuna wengine wako pale mtaani hawa, yani wakiona tu leo umeng'aa, anatuzidi. Amechomokaje huyu wai kwa mtaalamu? Na wanakuwahi. Ndio maana kwenye Ezekiel anasema wako wanaowinda roho za watu na wamewaua ambao wako stahili kufa, lakini waliostahili kufa wako hai, wanakutafuta. Kwa ishi ukijua unaishi kwenye ulimwengu ambao una maadui ambao wengine wanakutafuta na huwajui. Wanataka usiende, wanataka usipenye. Na unajua adui anajua kwamba wewe ukifanikiwa familia imefanikiwa, ukiinuka jamii yako imeinuka. Sasa ili siinuke tushughulike na huyu kierere. Na ndio maana unaweza kuwa unakuja kumkanisa unasema, hey, na wewe umekuwa mama wa kanisa kila siku kanisani. Anainua tu mtu anakuambia maneno yenye kakakarakara, akukatishe tamaa uone hakuna umuhimu wa kwenda. Kumbe ameshajua kadri unavyoenda kuna madhabahu zinaanguka, kuna vitu vinaharibika, na vikiharibika ndio mlango wa wewe kupenya. Sio hata kama anaongea na mtu. Sio hata kama anaongea na mtu mahali hapa. Kama unanielewa sema amina. Kwa unaona ubaya unampata Samson. Alo, maadui zako wanaenda kwa Mungu wao kushukuru. Kumbe hata wewe saa nyingine unalia, jamani mimi na shida hii, mume wangu ana shida hii. Hey, kumbe adui yako anasema, hey, yani kabisa bora hata acha nikamshukuru Mungu maana imetokea. Unayemwambia kumbe ndiye adui yako. Yeye huko anashangilia. Walipomkamata Samson aliyosema wakaenda kushukuru. Tumemtia leo, tumemkamata. Kumbe kuna watu ambao kushindwa kwako ni kufeli kwako ni furaha kwao, ni sherehe kwao. Wakiona umepauka mwanangu, wao wanacheka. Wanasema ndio tunataka awe hivyo. Hautafanana vile wanavyotaka katika jina la Yesu. Utafanana vile Mungu anavyotaka uwe katika jina la Yesu. Sema amen. Wanakuwazia mabaya mwanangu. Vifungo vya madhabahu. Vifungo vya madhabahu. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja leo. Nikamwambia story moja, nikamwambia hii issue iko kwenye eneo lako. Nikamwambia kuna mama mmoja alikuja hapo kazini kwako. Na huwa akijaga akishaka akijifanya analala, na wewe kwenye kazi unashangaa usingizi umekupitia. Akasema ni kweli. Na hiyo siku nimwambia nenda kwako nafunga. Sio kila anayekutembelea kazini ni mjumbe wa habari njema. Mwingine amekuja na nuksi, amekuja na giza. Akaniambia baba, siku hiyo nilishtuka, nikamwambia we mama ondoka nafunga, maana niona kila kijaga lazima nipate usingizi nilale. Na sio kawaida. Nikamwambia sasa huyo ndiye mchawi wako. Nikamwambia inuka kwa upya, rejea pale kwenye nafasi, upigane hivyo vita. Na ni mtu ambaye huwezi amini kwamba ni anayefanya huo ujinga na hata hafanani.
Wachawi hawanaga majina, wanaga malebo. Wachawi siku hizi sio watu wazima, sio makoko. Hoho. Maana unawaza mchawi ni bibi, sio bibi. Sio bibi. Ala. Yaani ni huyo kamama kazaizi kako, kashosi saizi kako. Ala. Alo. Yaani kaambia baba, mbie ile biashara nimeichukia tu, nataka niache, na ile ofisi nimeifunga japokuwa sijatoa vitu. Nikamwambia hujatoa vitu eh. Nikamwambia issue, kuna mama mmoja alikuwa anakujaga akikaa tu kwenye hiyo kitu ulioweka hapo, akisinzia tu, na umeanza kusinzia unapatwa na uzito usio. Asema ni kweli kabisa baba, na nilimfukuza. Baada ya kumfukuza ndio nikaotoa kitu kingine, vitu vingine ikaacha, na sijaifungua hiyo ofisi. Nikamwambia ndio huyo ndiye mchawi wako. Sasa anaambiwa mchawi afanani. Afanani. Hello. Sio kila anayekuchekea ni mwema. Kuna meno nyingine inacheka na inaanza nitakutafuna. Unaona pia ni meno unapocheka tatafuna. Ana mpeti peti. Ambia baba chukua chochote unachotaka. Chukua. Mimi ni wako. Lakini anapewa na Samson anajua hapa nimepata, kumbe kapatikana. Amejiachia. Yaani na mpenzi. Hello. Ulipoteza nyota yako siku ulipomvulia yule baba chupi. Ndio ulipoteza nyota yako. Ulipomvulia hiyo nguo tu ndio mambo yalianza kuharibikia. Na alikupa kalaki useme yani huyu ana upendo laki yote. Ulifurahia laki, nyota ilienda. Hello. Hello. Usiulize mchawi ni nani, mchawi ni wewe mwenyewe. Ulikuwa mrahisi. Sema mbesa hii. We mwanangu, kama hela ilimpeleka Yesu msalabani. Hela. Mwangalie mwenzako. Mwambie senti 30 zilimpeleka Yesu msalabani. Wewe laki kuache salama. Hiyo 30 kuache salama. Ni upendo tu ananipenda. Hata mimi naona unapendwa. Hata mimi naona unapendwa mwanangu. Alikuwa anapendwa. Lakini nyuma ya upendo wa Delila kulikuwa na agenda. Secret agenda. Leo tunazivunja katika jina la Yesu. Nasema leo tunazivunja katika jina la Yesu. Hizo agenda ziko nyuma ya pazia waliojipanga kuweka nafsi yako kifungoni. Leo uchomoke kwenye hizo agenda za siri katika jina la Yesu. Sema amina. Mimi unajua namshangaa Mungu. Kwenye Mika anasema hata mke alalaye kifuani kwako kuna vingine hapaswi kujua. Cha ajabu. Mnajifunika shuka? Mtaitana baby sweet. Si ndio hiyo msaliti Samson? Unadhani asingesema ukininyoa nywele sina nguvu, unadhani wangemweza? Mungu mwenyewe anasema kuna vingine hata mke alalai wapi? Kifuani kwako pasi kujua. Kwa ni ya kwako, tembea nayo hapa. Sio tu mke, hata we mke. Kuna mengine baba watoto. Sio ukawe ndio ukafiche kasema pasa amenifundisha. Hello. Nasema baba amesema mengine sipaswi kukuambia. Tunaangalia na yapi hayo. Hello. Kuna mtu tuko pamoja? Hivi apostle mimi andiko nalitafakari sikielewi, simuelewagi Mungu. Anasema yule mama anayenipikia ugali, anayenifulia nguo, tunalala naye shuka moja, anasema na mengine hapaswi kujua, ni ya kwangu.
Aliyasema ya kwenda kumtoa Isaka hakusema.
Ilikuwa ni siri yake. Na sio tu kwa baba, hata kwa mama kuna vingine. Yaani siku ulisema ndio ndoa imevunjika. Lakini najua wamama ni wakili wa siri za Mungu.
Si ndio eh? Hakuna watu wenye siri kama wamama wewe. Sisi wa baba tuna siri. Wamama. Wamama hongereni. Jipigie tu makofi. Apostle, wewe una siri. Hawa wamama. Namba nyingine hiyo. Ukiona tu anakucheki hivi. Si kama naongea na mtu. Ajenda za siri. Wenye kukutia kwenye gereza ni watu wako wa karibu, sio wa mbali. Wenye kukuharibia mfumo wa maisha ni watu wako wa karibu. Kuwa makini na aina ya marafiki ulionao. Kuwa makini sana na wale wanaojipendekeza, yani yeye ndio yeye, yani anakuonyesha anajali sana, alafu amekuja tu kwenye maisha yako from nowhere. Alafu unaona nimepata rafiki yani shoga, yani nikikosa ananipa. Samsoni alikuwa anapewa
Anasema langu lake lake langu.
Langu lake lake langu. Samsoni ya Samsoni na Delila. Ya Delila ilikuwa ya Samsoni na ya Samsoni ilikuwa, lakini nyuma ya yako yangu na yangu yako kulikuwa na ajenda ya kumtia kwenye mikono ya Wafilisti. Usiamini kila mtu. Hello? Hello? Ndio maana yeye anasema hata mshirika ulionaye hapa kanisani usimwamini, jiamini mwenyewe. Hujawahi ona hapa kuna mtu tu akikuona hapa kanisani umevaa vizuri tu anavuta mdomo hivi bila sababu. Alafu kuna mtu unaabudu naye hata anakupita eti akusalimi. Wewe umeokoka wewe, una nini? Ni wivu inakusumbua au nini? Yaani unaabudu na mwenzako. Ukimuona Shalom. Wewe unajifanya hujamsikia. Wewe vipi wewe? Eh? Wewe una Mungu wewe. Sema Yesu nisaidie. Ninataka tuwashughulikie au mawakala wa siri kwenye maisha yako. Maana hao ndio daraja la kukutia kwenye madhabahu za uovu, kukupeleka, kukufunga na kukukamatisha kwenye madhabahu za adui zako. Au wa karibu na wewe. Biblia inasema hivi, Yesu akasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Kwenye Zaburi akasema rafiki yangu ni yule, adui yangu ni yule rafiki yangu tulienda naye kanisani. Anazungumza kwenye Zaburi, sijui ni 50 na ngapi, sijui ni 40 na ngapi. Anasema ni yule tulienda kanisani pamoja, tuliyeshiriki ibada pamoja. Anazungumzia kwenye Zaburi, tulicheza pamoja. Saa sifa. Haleluya! Huyo huyo. Hello. Wengine mko hapa na mmekuja hapa alafu eti hamsalimiani, alafu eti mnaingia kanisani. Wewe mpagani. Acha upagani. Biblia inasema tafuteni kuwa na bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu. Wewe kwa nini hauna amani na wenzako? Hauna amani na Mama Joni? Hauna amani na Baba Shabani? Bwana asifiwe. Yesu ni Bwana. Mimi niko lango la washindi. Lango la washindi mnafundisha msisalimie watu, msiongee na watu. Sema Yesu nisaidie. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Achana na viti, achana na viti tu. Simama juu pale ulipo. Usipangue viti, achana na viti. Kazi kubwa tunayo kesho. Hello? Kazi kubwa tunayo? Yaani kesho tutapita, tuna muda wa kutosha. Alafu kesho tuna muda wa kutosha wa maombi na kufunguliwa. Jamani, wangapi wameelewa kitu toka tumeanza mpaka siku leo? Kuna vitu umepata. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Inua sauti yako, sema Bwana Yesu, Jioni ya leo, juu ya madhabahu hii na ndani ya madhabahu hii, Yesu umesema na mimi, umezungumza na moyo wangu kwamba wale wote wanaoweza kunitia kwenye madhabahu za uovu ni wale wa karibu na mimi, ni watu wa karibu na mimi ndio wanaoweza kuniharibia, ndio wanaoweza kuniharibia, wanaoweza kunivuruga, ndio wanaoweza vuruga biashara yangu, wanaoweza vuruga maisha yangu, maana wananijua, wanajua kutoka kwangu, wanajua na muda wa kurudi.
Jioni ya leo, juu ya madhabahu hii ndani ya madhabahu hii, sema na mimi, zungumza na moyo wangu kwamba wale wote tumie kwenye wale wa karibu, watu wa karibu wanaoweza kunivuruga, maana wananijua, kutoka, wanajua na muda.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila rafiki yeyote ambaye ni secret agenda aliyoko ndani ya maisha yangu, aliyoko ndani ya maisha yangu, ambaye nyuma yake kuna agenda ya siri, ambaye nyuma yake kuna mpango wa siri, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema leo hii, sema leo hii, sema leo hii, kila mpango wowote waliopanga kwenye madhabahu ya uovu, kwenye madhabahu ya mashetani, ili waniweke kwenye madhabahu zao, wanifunge kwenye madhabahu zao, waliopanga mipango kuniendea kwa walogaji, kuniendea kwa soma bao, kwa wale wanaopiga bao, kuniendea kwa wasoma nyota, kuniendea kwa wachawi, kuniendea kwa walogaji, sema kwa jina la Yesu, kuniendea kwa waganga, kuniendea kwa wachawi, sema kwa damu ya Yesu, wale ninaowajua na wale nisiowajua, kila mipango ya siri inayopangwa na watu wa karibu kwenye madhabahu za uovu, hata wale ambao tayari wamekwisha kunipeleka kwenye hizo madhabahu, wamepeleka majina, wamepeleka vitu vya kwangu kwenye hiyo madhabahu, kuhakikisha ninashindwa, kuhakikisha nina fail, kuhakikisha namaliza vibaya.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila rafiki yeyote secret ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yake ajenda ya siri, yake mpango wa jina la Yesu, ya Yesu, leo hii, leo hii, leo hii, mpango wowote panga madhabahu ya uovu, madhabahu mashetani, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, panga mipango kwa walogaji, kwa wanaopiga bao, kwa soma nyota, kwa wachawi, kwa jina la Yesu, kwa waganga, kwa wachawi, damu ya Yesu, nao wajua, sio wajua, mipango inayopangwa watu wa karibu, madhabahu za uovu, hata wale ambao tayari kwisha kunipeleka hizo madhabahu, peleka majina, wapeleka vitu vya kwangu hiyo madhabahu, kisha nishindwa, kisha ninafeli, kisha namaliza vibaya.
Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema Yesu, jioni ya leo, kila secret agenda, kila secret agenda iliyopangwa juu yangu, sema na inaipangua hizo agenda za siri.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, ya leo, mpango juu yangu, pangua tena za siri, ajenda za kila familia yangu, kila ndoa yangu, kila biashara yangu, leo, leo, mahali wamepanga, mahali wamekusudia, mahali wameandaa, leo,
Sema kila agenda za siri juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu, sema leo, sema leo, mahali wamepanga, mahali wamekusudia, mahali wameandaa, sema leo, sema leo,